What's up, people? Just see what the SDA Church is doing here, man. Vijana wamejituma kuja kufanya vitu tofauti hapa, as you can see. Umrejeo Yesu. Yesu. Mwambie unafeel aje leo? Unafeel aje?
Poa, nasikia vizuri kabisa.
Uko vizuri. Hiyo pesa ya kuchanga ulitoa wapi? Sawa sawa. Joyce, you can see kanisa watu wamefurahi sana, they're just trying to do different things hapa hivi. Watu wamejituma kwa Mungu vibaya sana. Yes. Bro, ni aje? Hey, so niambie kwa kitu. Unafeel aje leo participate kwa event?
Okay, this is Nyainda. Naitwa Nyainda. Kwa TikTok unapata kama Nyainda. This event tumefeel kama tumetouch hearts za watu. This less fortunate in the society, tumewatembelea, tumeshare na wao. They are amazing people of whom they are supposed to be showed love. Now and then. Isikuwe ni leo peke yake tunafanya, bali hiyo tunafanya on a daily basis to spread love because we are in the end times. Yeah, thank you.
So from hizi events ambazo mnafanya za kusaidia watu na vitu tofauti tofauti, you personally ni nini ambacho unataka kuachieve from such groups?
Me personally, kwa kusaidia watu ningependa nikuwe kwa ule like in the front, kwa front line to ensure that this less fortunate, kama ningekuwa kwanza na ile uwezo tungewatengea at least a place, tuwatengea kama nyumba yenye wanaweza kuwa, and then wanaweza kuja watu wanakuja wanapeana donations, wanakuja wana visit, tuna interaction in the society na wao wa feel like they are appreciated in the society. That's my prayer, and I know one day I will attain and achieve that.
Huwa wanasema ndio usaidie mtu wa kando, first of all unaanzanga na ule mwenye karibu na wewe. Yeah. So wewe leo uko hapa kusaidia watu wengine. Je, relationship yako huko nje na majirani na watu wengine so far unaweza sema iko aje?
Uhusiano wangu na majirani ni 50-50 if I can say, but kwa greater part lile like huwa sikai kwa nyumba sana, so majirani wengi huwa hatupatani kuinteract one on one, ile mtagusano wa moja kwa moja, lakini nikiwa huko around I can just go visit, kujua mtu amelala aje, kujua anakosa nini kwa siku moja moja tuseme. Yeah.
How is your relationship with God?
With God, actually, mimi I'm an SDA. I'm a believer, and my relationship, I can say it's close. As far as love is concerned, you have to love God first, and then all other things shall be added upon you. So, like most of the time, nikiwa tu kwa nyumba, I usually listen to gospel music, choirs, kuna choirs mingi zinatoa nyimbo hapo hivyo. Kusikiza na kureflect upon my life huwa inanimake ni move closer to God. So uhusiano wangu na Mungu naweza sema huko una kwa siku baada ya nyingine nasongea karibu zaidi ya jana. Yeah.
Unajua wewe ni youth, eh? So unataka kujua wewe kama youth, labda ni mbinu gani ambazo huwa unatumia kuhakikisha kwamba huanguki ama huingii kwa dhambi sana?
Hilo swali ni gumu. Swali ni gumu. Labda urudie vizuri. Urudie, urudie, urudie.
Labda wewe kama kijana huwa unatumia njia gani ama ni kitu gani ambacho huwa unafanya kuhakikisha kwamba huingii kwa dhambi kama kijana?
Okay, sasa kulingana na mwili tumeumbiwa mwili wa dhambi. Sisi binadamu tuko na ile tendency ya ku fall into temptations haraka. But sasa what I can say is that ukianza siku unaanza na God. Unapiga goti, unaomba Mungu. Kuanzia of course during the day utateleza njia moja kwa mbili, but at the end of the day pia unarudi kwa Mungu unamwambia nisaidie, nisamee, nijaribu kufanya zaidi ya hiyo siku. So temptations ni mingi, tuna fall njiani. Siwezi sema niko perfect juu that's being self righteous and which is not good, eh? Majaribu ni mingi kama youths, mwili ni wa dhambi, but Tunaomba tu Mungu, huo mwili wa dhambi, Mungu alikuja kuokoa mwenye ako na dhambi.
So kuna watu ambao Mungu ameita kufanya vitu tofauti tofauti. Kuna wale wameitwa kuwa wachungaji, kuna watu wameitwa kufanya tofauti tofauti tu vitu humu duniani. That's calling ambayo Mungu amepatia watu ni tofauti sana. Labda wewe kufikia sasa umeshajua calling yako kwa ministry ni gani?
Mimi calling yangu kwa ministry, kulingana na mti uko na branches mingi, kuna wa kuhubiri, kuna wa kuprophesy, kuna wa kufunza, kuna wa kuimba, kuna wa kusaidia. Hapo kwangu kwenye mimi nimejipata, I fall kwa hiyo group ya kuimba. Siimbi kwa group at large, but me personally I bless people through TikTok songs. I inspire them. My profile huko TikTok, it's pure SDA.
TikTok unaitwa aje?
If I can say gospel songs. Najita Nyainda. Nyainda, ukisearch Nyainda, I'm the only one, I think. Sidhani kama kuna mwingine. Huko ni full of gospel. SDA, more especially SDA, kuna hizi zingine pia naingianga kidogo kidogo hizi gospel zingine, but SDA mostly, na nimekuwa niki uplift souls through juu napitia comments, I can see mtu ananiambia umenibariki, mwingine ananiambia wadi nyingine nataka nikuje kanisa yenu, mwingine akiwa nje ya nchi ananiambia nikija Kenya nataka at least nikukute. So kwa hiyo njia nimepata kwanza kuna request, wengine wananiambia nifanyie song fulani, nifanyie song fulani. Kwa kufanya hivyo nimepata kama nime spread love na ku bring people closer to God. Yeah.
Labda so far umetoa nyimbo, umerekodi any song so far?
Kipaji cha kutunga ama kutunga wimbo chenyewe sina, ila mimi ni mzuri kwa kuiga nyimbo za wengine. So mimi huimba kama song, tuseme sasa kama Heavenly Echoes, I do a challenge and then I post. Yeah, lakini kwa kutunga wimbo bado sijafanya.
Labda kwa vijana ambao wako kule nje na hawajaokoka, your message to them inaweza kuwa gani?
Kuokoka huja kwa njia nyingi. Wengine hupata calling, wengine through life experience. So what I know is that kwa everybody kuna turning point. Kuna kitu inaweza kuwapenia, inaweza penia mtu huku nje. Kwa mfano sisi kama youth kuna level of unemployment, eh? Unapata like iko nyingi sana kwa nchi yetu ya Kenya, lakini sasa unapata kwa hiyo pilika pilika ya kutafuta unapata nimepata kazi. Kwa hiyo njia naweza kumbuka like Mungu ndiye amenisaidia nikapata hii kazi, kwa sababu kuna mwingine ako na same qualifications as mine or even higher qualifications but hana hiyo kazi. So through that itakumotivate kumtumikia Mungu na kumsifu. So kila mtu ako na njia yake. Venye nilisema kila mtu ako na turning point yake. So kila mtu wakati wake ikifika tu utaona tu mtu anayoka. Even Paul, mlikuwa mna venye tunasoma kwa Biblia akiwa anaenda kusumbua watu. Siku moja he was a notorious, I was the worst man, eh? But venye alimulikwa na mwangaza alichange na ametunga na kuandika vitabu mingi Biblia, of which hizo vitabu kwa contemporary society now ndio zinatumotivate. So kila mtu ako na turning point yake. Haiwezi kuwa njia yangu ya kuokoka kenye kilinichangia ndio kitachangia wewe, ndio kitachangia mwingine. Kila mtu ako na njia yake.
Shukrani sana.
Nashukuru.
Thank you so much. My name is Jay Masiga. Till next time.